Kuzaa na vituo vingine, lazima tujue kwamba wanaozaliwa sio wote wamezaliwa wamefika. Mwingine anazaliwa bado wiki 2, mwingine anazaliwa bado miezi, wengine wakuweka kwenye maboksi kwanza. Nataka tufike hapo katika Luka sura ya 2 mstari wa 52. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima. Tunaanzia pale kwanza. Naye Yesu akazidi kuendelea katika nini? Katika hekima. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu sana, kutafuta hekima ya kimungu. Hekima ni namna ya kukaa na watu, namna ya kuwasiliana na kuongea na watu. Kwa hiyo ni muhimu sana tuelewe hili. Sio nguvu tu, sio tu kuwa na nguvu, tunahitaji pia kuwa na hekima fulani hivi kama wazazi, kama walezi. Mtu anapookoka sasa hivi hawezi akalingana na wewe uliye na miaka kadhaa. Wewe sasa ni mlezi wake. Ni sawa na kwenye familia. Wangapi mlizaliwa mkakuta wengine walishazaliwa? Hey, wote nyie. Wengine kwa mnabeba mgongoni mpaka unakojolea wenye mgongo wa mwenzio. Sasa nataka tuanze kujua kwa nini tunazungumza. Unapotangulia katika wokovu, wewe ndiye unakuwa mlezi kwa anayekuja. Nataka tusome hapo.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo.
Akazidi kuendelea na nini? Sasa tuanze na hiyo hekima, tuache ukubwa wa mili. Kimo ni kurefuka, kimo ni kunenepa, kimo size. Sasa tuzungumzie kwanza hekima. Mimi wakati nazaliwa walikuwepo watu ambao nilikuta walishatangulia. Sasa hao ndio nilikuwa naachwa nao, wazee wanaenda shambani, wanaenda kazini. Wale walionitangulia zaidi wanaenda na wao shambani, ila yule ambaye tumefuatana naye karibu kidogo ndo tunakuwa naye pale, ananiangalia angalia, ananibeba mgongoni. Wakati mwingine tunaanguka wote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunakataa asinibebe, maana naona kama tunalingana hivi. Bwana Yesu asifiwe. Soma tena hapo, kuna kitu ambacho lazima sasa tukitake kwa Bwana.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima.
Ni swala la msingi sana hili tunalihitaji sasa kwa umri tuliofikia. Kila aliyezidi miaka 2, miaka 3, sasa kunahitajika hekima sasa. Sio tu kimo. Hekima sasa inahitajika kwa sababu wanaokuja mwaka huu wanahitaji wapate mtu wa kuwalea. Kuna tofauti ya mlezi na mchungaji.